Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, Has Billion TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Huu ni mwaka wangu. E bwana, mwana Hasbillion, this is another new news, I can say that. Na ni moja kati pia story ambazo nimezipata right now, ningesema inabidi nisogeze karibu na kila mwana Hasbillion ambaye amepata airtime ya kuweza kufika kwenye YouTube channel ya HBTV. Watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kwa nini wimbo wa Harmonize umefeli na kuweza kuingia on trending mpaka kufikia nafasi ya kwanza. Kwa nini Harmonize ameweza kufeli na kushindwa kuingiza wimbo wake wa Falling in Love kwenye nafasi ya kwanza kwenye mtandao wa YouTube? Of course ningesema wacha pia niweze kuisogeza hii story kwa wale ambao ni wana Hasbillion, lakini pia kila ambaye amekuwa akitumia mtandao wa kijamii especially mitandao ya Instagram mpaka kule kwenye mtandao wa YouTube. Harmonize ameshindwa kuingia on trending top 1 kulingana na kasi ya video ambayo aliiachia. Of course ni moja kati ya nyimbo ambazo zimependwa sana. Falling in Love ni moja kati ya nyimbo ambazo zimetengenezwa na maproducer wakubwa tokea Afrika Kusini ambaye anafahamika kwa jina la JC, yani Justin Campos. Lakini pia ni moja kati ya nyimbo ambazo naweza ningesema zilikuwa na creativity ya hali ya juu zaidi kulingana na namna ambavyo alikuwa ameidesign director ambaye alikuwa anaitengeneza. Sasa shida ilipokuja ni kwamba wakati Harmonize anaachia wimbo wa Falling in Love ni kipindi ambacho alikuwa amemaliza kuachia wimbo ambao unaenda kwa jina la One Night Stand, ambayo ilikuwa ni wimbo alioweka kwenye akaunti yake ya Insta, I mean ya YouTube, na ulikuwa ni wimbo ambao ni wa Ibra akimshirikisha Harmonize mwenyewe. Lakini kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba wakati Harmonize anaachia huu wimbo ni kipindi ambacho tayari Wasafi walikuwa wameshaachia wimbo ambao unaenda kwa jina la Quarantine, ambao ndio uliodumu on trending top 1 kwa zaidi ya wiki mbili. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimejaribu sana kuchanganya watu ilikuwa ni kwa nini Harmonize wimbo wake wa Falling in Love umeshindwa kupenya mpaka kuingia nafasi ya kwanza nchini Tanzania, wakati ni wimbo mzuri na ni wimbo ambao unapendwa na ni wimbo ambao unasikilizwa mara nyingi sana. Kwa sasa hivi ukitake time ya kuweza kuingia kwenye akaunti ya Harmonize especially on trending, utaona wimbo wa Harmonize umeweza kuingia nafasi ya tatu, japo ulijitahidi pia ukawa umeenda mpaka nafasi ya pili, ikawa imebaki nafasi moja kushusha Quarantine, then wimbo huu uweze kushika nafasi ya kwanza. Sasa shida inapokuja ni kwamba Quarantine imekuwa ikiongeza views kwa spidi ya ajabu mpaka tunajiuliza inakuwaje spidi ya hii video imekuwa ni kubwa na haishuki, wakati Falling Love imekuwa pia ina spidi kubwa mwanzoni, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kupungua spidi na Karantini inazidi pia kwenda kwa spidi kubwa zaidi. Mimi nimepata airtime ya kuweza kufuatilia trending namna ambavyo ilikuwa inaenda. Harmonize alifanikiwa kuweza kuingiza views mpaka 1 million ndani ya siku kadhaa, ilikuwa ni siku ya 4 na ya 5, akawa amefanikisha kuweza kufikisha views wapatao milioni 1. Lakini ukweli ni kwamba ndani ya siku moja, yani kwenye ndani ya masaa 20 na kitu kuelekea masaa 48, tayari Karantini ilikuwa imeshafikisha views wapatao 1 million, na ndani ya siku mbili ikawa imefikisha 2 million, kuelekea siku tatu nne wakawa wameshaanza kuitafuta 3 million, na mpaka wanakuja naimaliza wiki tayari walikuwa wameshafanikiwa kupata views ambao walikuwa ni 4 million na kuendelea. Right now unavyonisikia, wimbo unaelekea siku zaidi ya 15 sasa hivi, una wiki mbili, dashboard yake inasoma hivyo, lakini wimbo wenyewe kamili unaelekea zaidi ya siku 16, 15, 16 hivi tokea umeachiliwa. Na ukija kuangalia wimbo unasoma 5.6 million, yani views wapatao milioni 5 na laki 6 hivi ambao sasa hivi wako wameitazama tayari hiyo video. Na ukija kwa Harmonize pia wimbo wake unaelekea wiki ya pili una 1.5, na hizi siku ni kama masaa machache ambayo amepita ameweza kufanikiwa pia kuingia 1.6 million, Na mpaka sasa hivi unavyonisikia inasoma 1.6 million idadi ya watu ambao wameweza kutazama. Una wiki moja, unaelekea pia wiki ya pili. Wa Diamond pia una wiki mbili, sasa hivi unaitafuta wiki ya tatu. Sasa hilo ndo sababu kubwa zaidi na ndo kigezo kikubwa zaidi ambacho imefanya Falling in Love iweze kushindwa kuingia on trending number 1, kwa sababu tayari pale juu kulikuwa kuna karantini ambayo viewers wake walikuwa wanaangaliwa ama wanaiangalia hiyo video kwa spidi kubwa zaidi. Kwa hiyo spidi ya Falling in Love imekuwa ni ndogo kwa spidi ya karantini, that's why ameweza kushindwa kuishika nafasi ya kwanza.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote Has Billion TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.